Hivyo leo ndugu zangu, tunakutana hapa kwa lengo la kutangaza ujio wa kampeni muhimu sana itakayozinduliwa siku ya Jumamosi ya tarehe 6 Julai mwaka huu wa 2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa almaarufu kwa Lupaso kuanzia saa 1 asubuhi. Kampeni hii inalenga kujadili kwa pamoja fursa mbalimbali zilizotengenezwa na zinazotengenezwa kwa vijana na serikali yetu pendwa ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pamoja na hayo, itakuwa ni fursa kwetu sisi Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi na vijana wote wa Tanzania, kwa sababu hili litakuwa ni tukio la kitaifa, kuhamasisha vijana kushiriki kikamilifu katika shughuli za kisiasa, hususan tunapoelekea kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura ambalo zoezi lake litaanza, wote tunafahamu, tarehe 20 mwezi huu wa 7 mwaka huu 2024 mkoa wa Kigoma. Lakini sambamba na hili, kugombea katika nafasi za uongozi katika uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji utafanyika mwaka huu. Lakini na hapa pia tutatoa msisitizo kwa vijana wajiandikishe kwenye daftari la makazi hapo ratiba itakapotangazwa. Aidha, ndugu zangu, uzinduzi huu utaongozwa na Comrade Katibu Mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, pamoja na mwenyekiti wetu wa Umoja Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa Comrade Mohamed Ali Kawaida, mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa. Pamoja naye pia atakuwepo makamu wetu Comrade Rehema Sombo.
Nimshukuru sana mwenyekiti na wajumbe wote ambao wamefika hapa kwetu. Kama tulivyojua kwamba serikali ni ya Chama cha Mapinduzi. Na huyu alichozungumza, amezungumza mwenyekiti tu wa UVCCM Taifa. Lakini basically ni mjumbe wa kamati kuu taifa. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana ugeni wake. Tunafurahi sana vijana kututembelea. Sisi tumeshakuwa watu wazima kidogo. Na message yangu kubwa ambayo nilizungumza kwamba haya yote yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita ya Samia Suluhu Hassan ni kwa ajili ya vijana. Sasa vijana, mnapoona treni kama hii mnaona nini? Mambo mazuri ya kupiga selfie au mnaona fursa? Serikali kazi yake kubwa ni kutengeneza mazingira, create environment ya watu kuweza kufikiri na kutengeneza pesa. Ndio kazi ya serikali hiyo. Na kwa uwekezaji huu mkubwa uliofanywa kwa utashi wa rais wetu, hiyo kazi ameitimiza. Kufikiri sasa ni wewe. Kwa hiyo mimi nirudie tena, nawashukuru sana ndugu zangu, mwenyekiti kuja na wajumbe wote kamati ya utekelezaji kuja kututembelea. Na kikubwa zaidi ambacho tulikuwa tunasikiliza kwa makini ni kwamba ameridhika na wenzake kama kazi imefanyika. Lakini na mimi kibarua changu nafikiri kama kiko salama vile, kwa sababu wangetoka hapo wanasema hawajaridhika, sijui kama ningeweza kulala. Asanteni.